Go, go.
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi naitwa John Warioba na naongea toka London, department ya Fintech Law, London School of Business and Law. Leo nitaongea kwa kifupi sana kuhusiana na mfumuko wa bei ya mafuta. Mfumuko wa bei ya mafuta haujaanza leo, tukiachia mbali kule nyuma wakati wa 2008 wakati wa crisis, lakini nitarudi tu hapa wakati wa COVID. Tulipata tatizo hilo la mfumuko wa bei ya bidhaa zote. Kwa hiyo huo ni mwendelezo, na tukumbuke kwamba kuna baadhi ya nchi zinatoka kwenye mfumuko huo wa bei na janga hilo la COVID, then tunakumbwa na hii crisis ya East European baada ya Russia kuinvade Ukraine. Sasa vita kati ya Ukraine na Russia imesababisha hii tatizo la mfumuko wa bei ya mafuta, na hii nitaeleza kwa kifupi sana ni kwamba mfano hapa Uingereza 50% ya mafuta toka Russia yanaingia hapa nchini. Sasa baada ya hili tatizo kutokea kwamba kulikuwa na embargo ambayo ni sanction wamempiga Russia kati ya hizo nchi zilizoendelea, baadhi ya nchi zilizoendelea ndio imekuwa kikwazo chao wao kuingiza meli zao hapa za mafuta ambayo ni 50%. Kwa hiyo meli za Russia haziingii hapa. Apart from that ni kwamba Brent price ambayo ni regulators wa mafuta bei zimekwenda juu kwa sababu baro moja ya diesel mfano ni sasa hivi ni dola 130. Kwa hiyo ni ongezeko kati ya asilimia 30 mpaka 54 ukiangalia, na hiyo imesababisha hapa Uingereza lita moja ya mafuta ya diesel ni kama pound 1.026 hivi, na galoni moja galoni inakwenda mpaka karibu paundi 3. Kwa hiyo utaona tayari hiyo ni ongezeko la asilimia karibu 54 ukilinganisha na bei ya kawaida. Sasa hilo tatizo ni kubwa ambalo sio tu kwa ajili ya nchi zinazoendelea bali na nchi zinazoendelea. Sasa hiyo ndio tatizo kubwa zaidi, na vile vile hapa Uingereza kuna mafuta yani, kuna aina ya mafuta inaitwa red diesel. Red diesel ni kwa ajili ya industrial au kwa ajili ya agriculture, kama tractors, ujenzi, magari ya ujenzi, magari makubwa. Sasa pia red diesel sasa hivi ni unlawful kutumika, kwa hiyo tayari kuna shortage ya mafuta ya diesel kwa sababu watu walikuwa wakitumia red diesel hawawezi kutumia red diesel, wanakwenda kwenye diesel ya kawaida. Kwa hiyo kumekuwa na shortage, kumekuwa na uhaba wa diesel hapa Uingereza. Na ukiangalia pia nchi za mfano nchi za Afrika, kwa mfano nchi kama Zambia. Zambia tayari wameshajiondoa wao kama nchi kuuza mafuta ndani ya nchi yao. Matokeo yake wameamua kurudisha kwa wauzaji, kampuni ndogo ndogo au kampuni binafsi waweze kuuza, na kazi ya serikali itakuwa ni moja tu, kuregulate price ya oil na diesel au pia ukusanyaji wa kodi kutokana na product hiyo. Pia tukirudi tena hapo Uingereza, takwimu ambazo zipo tarehe ya leo inaonyesha kwamba kuanzia tarehe 1 April na mpaka mwisho wa mwezi, yani mtu mmoja atatumia gharama ya dola 700 kuishi kwa ajili ya bills kama umeme, mafuta na chakula. Kwa hiyo tayari mfumuko wa bidhaa hizo unajionyesha dhahiri kwamba bei zinakwenda juu zaidi. Asante sana, mimi ni Joe Warioba toka London. Asante.